Wewe umebarikiwa.
You are blessed.
Mungu alimbariki Adam na Hawa.
God had blessed Adam and Eve.
Hawakuwa na muunganiko wowote.
They didn't have any connection.
Aliwapa mashamba, aliwapa kila kitu, akawatabiria, tawaleni, zaeni, asijetise, muwe have dominion, have dominion.
He gave them fields. He gave them everything and prophesied to them, have dominion, multiply, have dominion. Amen. Mtawale.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Lakini kulikuwa na nguvu ambayo ilikuwa kinyume na nguvu za Mungu.
But there was a force against the force of God.
Shetani alisimama, aliona baraka.
Satan stood. He saw blessings.
Baraka zako kuzipata sio rahisi mpaka upambane.
Your blessings, it is not easy to get them unless you fight.
Asikudanganye mtu.
Let no one lie to you.
Ndio maana Paulo anasema napiga mbio yangu ili niweze kufikia.
That's why Paul says, I am fighting my race so that I may get.
Ndio maana Paulo anasema upo mlango uliofunguka mbele yangu, lakini wapo wengi waupingao.
That's why Paul says, there is an open door before me. But there are so many who fight against it.
Sijui kama umenielewa.
I don't know whether you understand.
Sijui kama umenielewa.
I don't know whether you understand.
Sijui kama umenielewa.
I don't know whether you understand.
Mwezi huu ni mwezi wa baraka.
This month is a month of blessing.
Ni mwezi wa Mungu kukufuta machozi.
A month of God to wipe away your tears.
Ni mwezi wa Mungu kukutengenezea mazingira.
A month of God will prepare for your environment.
Sasa ili Mungu aingie kazini, ili uweze kupokonya baraka zako, lazima tupambane.
For God to come to work. For you to snatch your blessings. We must fight.
Ni wiki 3 ya vita.
It is a 3 week of fighting.
Ni wiki 3 ya kung'oa visivyopandwa na Bwana.
3 weeks to pluck up what has not been planted by God.
Ni wiki 3 ya kung'oa visivyopandwa na Bwana.
It is 3 weeks to pluck up what has not been planted by God.
Angalia jinsi unavyoonekana.
Hallelujah. Look at the way you appear.
Nani amekwambia baraka mpaka uwe mzee ndio uzipate?
Who told you are supposed to get blessings when you are old?
Wapo watu wanazaliwa wakiwa matumboni mwa mama yao wana baraka kabisa.
There are people who are born with blessings from their mother's womb.
Wapo watu wakifika miaka 20 mara moja amekuwa tajiri.
There are people who become very rich at 20 years.
Wapo watu wakifika miaka 18 mara moja amekuwa na miliki.
There are people who get very rich at 18 years.
Lakini wewe mpaka uangalie kwanza, usubiri kwanza.
But for you, it is unless you start looking to wait first.
Unasubiri nini?
What are you waiting for?
Unajua siku zako za kuishi duniani hauzijui, lakini unasubiri nini?
Do you know the days to live in this world? You don't know. But you are just waiting. What are you waiting for?
Unachosubiri kitu gani?
What are you waiting for?
Unajuaje kama kesho ndio mwisho?
How do you know that tomorrow is the end?
Unatakiwa kubarikiwa.
You are supposed to be blessed.
Biblia inasema Mungu baada ya kuumba mbingu na nchi, automatically after 6 days
The Bible says, after God created heaven and earth, automatically baada ya siku sita, he said, let us create man in our image to have dominion.
akasema sasa tuumbe binadamu kwa mfano wetu ili atawale. Yaani Adam na Hawa walibarikiwa wakiwa mabebi.
Adam and Eve were blessed from childhood. Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Walibarikiwa wakiwa watoto wadogo kabisa.
They had been blessed from childhood.
Wakawa matajiri tayari.
They were rich already.
Wana miliki ya nchi, wana miliki ya ardhi, wana miliki ya mito, wana miliki ya wanyama, wana miliki ya wadudu, wana miliki ya maji, wana miliki ya mimea, wana miliki ya miti.
They had the possession of the land. They possessed the land. They possessed the rivers, possessed the animals, possessed the insects, possessed the waters, possessed the plants. They possessed trees.
Utajiri mkubwa juu yao wakiwa wadogo.
They possessed every world while they were still very young.
Hawa watu wakina Adam na Hawa, Mungu aliwabariki.
This Adam and Eve, God had blessed them.
Mungu aliwatamkia baraka na akawaachilia katika baraka zao.
God had declared blessings upon them and released them into their blessings.
Manake walikuwa wamefurikishwa na baraka za Bwana.
Meaning they were in abundance of blessings.
Na neno la Mungu linasema majira ya jioni Mungu alikuwa anaenda kuwatembelea ili kupiga nao story, kuwauliza mnaendeleaje, vipi watembo wameongezeka au wamekufa, vipi samaki wamo au wameisha, vipi wadudu wapo au wameisha.
And the word of God says, in the evening, God would visit them to give it stories with them, to ask them how they are going on. Have the elephants multiplied? Are there fish or no fish? Are the ants still there?
Hiyo ndio ilikuwa desturi ya Bwana wa mabwana.
That was the custom of the Lord of hosts.
Kila jioni alikuwa anawatembelea ili kuwatia moyo.
Every evening he would visit them to encourage them.
Siwezi kuongelea kuhusu dhambi kwanza, naongelea kwanza kuhusu baraka.
We cannot talk about sin first. I'm first talking about blessings.
Zile baraka ambazo Mungu aliwachia ndio zile ambazo zinatakiwa kuja kwako.
The blessings that God gave them are the blessings that are supposed to come to you.
Mateso ambayo mashetani amekupiga nayo hayataki kuwa na nafasi katika maisha yako.
The demons that are fought you with affliction, they are not supposed to have a chance in your life.
Sikiliza nikwambie, wiki hii, hizi wiki 3 tutakaa katika tafakari za Mungu tu juu ya maisha yetu.
Listen. These 3 weeks, we shall dwell on the meditation of God in our lives.
Na tutakaa katika tafakari ya kumpiga shetani tu juu ya maisha yetu.
We shall dwell on the meditation to fight Satan in our lives.
Amekaa kama tishio.
He has stood like a threat.
Amekaa kama tishio.
He has been a threat, threatening the lives of people.
Anatishia maisha ya watu. Mtu anapotaka kutoka anaogopa.
When you want to leave, you are afraid.
Asubuhi inapofika mtu anaogopa.
When it's in the morning, you are afraid.
Usiku wakati wa kulala unapofika mtu anaogopa.
At night, you are afraid.
Kwa nini unaogopa asubuhi? Una chakula?
Why are you afraid of the morning?
Kwa nini unaogopa asubuhi? Una chakula?
Why are you afraid of the morning? Don't you have food?
Kwa nini unaogopa usiku? Una pa kulala?
Why are you afraid of night? Don't you have a place to sleep?
Wewe ni mtu uliyebarikiwa.
You are a person who is blessed.
Lazima uwe na amani unapolala na kuamka.
You must be at peace as you sleep and wake up.
Lazima ufurahie wokovu ambayo Yesu amekupa.
You must enjoy the salvation Jesus gave you.
Lazima ufurahie neema ambayo Bwana ameachilia juu ya maisha yetu.
You must enjoy the grace God has released in our lives.
Masupermarket imejengwa kwa ajili ya watu kama sisi.
Supermarkets were built for people like us.
Hatutaishia magengeni tu.
We'll not only live in the sokos.
Hatutaishia tu kwenye maduka ambayo hata hatutaki kuingia pale nauza machuma ulete.
We'll not only go to evil shops.
Hatutaishia kwenye madaladala tu.
We'll not only end in boarding daladalas.
Hatutaishia kwenye mapikipiki tu.
We'll not only end in boarding boda bodas.
Baraka za Mungu hazina majuto.
The blessings of God has no sorrow.
Mungu ametutamkia baraka zote za rohoni za mwilini.
God already declared blessings in the spirit and in the flesh.
Tamko la Bwana ni sisi kubarikiwa.
The blessing of God is to bless us.
Ndio maana Paulo aligundua akasema Bwana ametubariki katika baraka zote za rohoni na za mwilini.
That's why Paul realized. He said, God has blessed us in spirit and in flesh.
Tubarikiwe tuingiapo, tubarikiwe tutokapo.
To be blessed as we go in and we come out.
Neema ya baraka ni tamko nzuri juu ya maisha ya watu waliookoka.
The grace of blessing is a good declaration of our people who are saved.